Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwa nini bondia aliopewa MWAKINYO anaonekana ni dhaifu? Kwa hiyo MWAKINYO amepewa ushindi, ni kama vile wamekuja na matokeo, wamepanga matokeo, yani kila kitu kama kiko scripted, kitu ambacho watazamaji kwao hawawezi kufurahi. Wanajua kwamba MWAKINYO ni bondia mzuri, lakini kuna baadhi ya mabondia kama hivyo wanazungumza kwamba yule alikuwa ni bondia uchwala, yani bondia ambaye hana nini, hana vigezo yani vya kutosha kwa kusema kwamba labda huyu ni bondia labda mzuri kiasi hicho, ni bondia wa kuokota. Mara nyingine anasema ni mzee, yani kila mtu anazungumza la kwake. Lakini niambie West, kwa namna yako, je, haya yanayozungumzwa na baadhi ya mabondia kama mfano Ibra Classic anamzungumzia naye MWAKINYO kwamba kaokota tu bondia, bondia gani yule, mbona kama hamna kitu. Yani Ibra Classic anatamani yule bondia angepewa yeye apambane naye. Niambie West, ni sahihi mabondia hawa wengine kumuongelea MWAKINYO hivyo au shida ni nini?
Yaani kwanza kabisa inabidi wajue kitu kimoja. Bondia yule kama ukiangalia data yake amepigana mapambano ya kutosha, lakini hajapoteza hata moja. Hili ndo pambano lake la kwanza kupoteza. Umeelewa? Na Ndo pambano la kwanza anapoteza.
Alipigana MWAKINYO.
Umeelewa?
Na anapoteza kwa KO.
Na anapoteza kwa KO.
Yaani kapigwa mchini.
Hajai kupigwa KO, yani ameshinda na amepoteza kwa kuwa amedraw game moja. Hili ndo la kwanza anapoteza na anapoteza kwa KO. Unaelewa? Kitu cha pili, hebu tuangalie ule mchezo ulikuwaje. Ule mchezo jamaa hakuwa mdhaifu kama wanavyosema, sijui mara mzee nini, alikuwa anaenda. Ila ukirudi nyuma, MWAKINYO ukiona pambano limeenda hadi raundi ya 4, la ya 5, ya 6, kuna ngumi haja kufikia barabara. MWAKINYO mapambano yake yote anashinda KO. Akimpiga mtu ngumi akaona kalegea, anashambulia pale pale zaidi. Ili pambano hadi liishe. Na ukiona kengele imegonga mtu kaenda kupumzika, akirudi anaendelea kushambulia. Kwamba yule jamaa amepata ngumi, pigwa ngumi mbaya sana ile. Ile ngumi ni mbaya. Yaani kama ingesogea ngumi zingine zikaendelea, inawezekana tulikuwa tunampoteza. Kumbuka yule atakuwa na familia pia. Umenielewa? Kwa hiyo haiwezekani eti jamaa ngumi imemuingia afu eti kwa sababu yenu aseme eti ni bondia mwepesi. Hapana. Unaona? Kwa hiyo kitu alichokifanya MWAKINYO ni sahihi. Labda tu watu wanatakiwa Watu wanachokilaumu.
Wanakuambia ngumi zinauma. Kama unaona rahisi mlete mwanao apigane.
Mlete mwanao apigane. Ila kitu cha msingi ambacho labda mashabiki, unajua mashabiki tulimtamani sana MWAKINYO apigane uwanjani.
Hatujamuona siku nyingi.
Siku nyingi. Kwa hiyo ile kiu tu na watu kuongea vile ni ile tu labda hasira.
Sahihi.
Kwa sababu kuna mtu labda amelipa tiketi anataka kuingia kama mwangalie MWAKINYO tu. Yeye hajaja kuanzia mwanzo. Kalipa tiketi kaingia tu, pambano anakutana, pambano limeisha, watu wanaondoka.
Kwa sasa wewe unachozungumza hapo unataka MWAKINYO aache mabondia asiwapige.
MWAKINYO MWAKINYO, unasikia?
Sababu nilichokiona. Binafsi yangu sasa mimi nilichokiona West, sawa, binafsi yangu. MWAKINYO pambano lile alianza vizuri. Hata yule bondia pia alianza vizuri. Lakini the way muda ambavyo alikuwa anazidi kwenda, zile ngumi ya jamaa alizokuwa anapigwa na MWAKINYO. Si unaelewa? Mwisho siku akajikuta hawezi tena kuzihimili. Na baadaye mpaka inakuja kutangazwa KO ni kwa sababu ya ngumi moja ya mwisho ilimpiga eneo la kama katikati ya shingo pamoja na taya hapa.
Na taya.
Ilivyopiga ile hata mwenyewe nikaona kabisa jamaa aliumba akaenda chini kupiga goti. Baadaye refa akaanza kumhesabia. Alipoenda kwenye zile kamba, akasikilizia refa akaona hii sio kweli. Lazima tu hapa tena mtu hawezi tena kuendelea na pambano.
Alafu kitu kingine pia unavyoona kama
Kwa tumpe sifa MWAKINYO au tufanyaje?
Yaani MWAKINYO tumpe sifa.
Kwa mabondia wengine wanachokiongea sio kitu sahihi.
Wanachokiongea zile ni mtu azuiliwi kuzungumza, anaweza akazungumza. Ila cha msingi tu Ibrahim Class kazungumza kwa maoni yake na nini, na mabondia wengine wamezungumza namna alivyozungumza. Cha msingi tu wao wasemeje? Mimi naomba pambano na yule pigana na MWAKINYO. Sio, umenielewa?
Apewe MWAKINYO mwenyewe.
MWAKINYO yeye si MWAKINYO ili pambano si ni kwa mbondia mzuri huyu. Ila sasa wale wanaozungumza waombe, bwana mimi naomba nipigane na huyu bondia, mimi raundi ya kwanza tu namkalisha KO.
Ndio kama anavyozungumza Twa Kiduku, Twa Kiduku anasema yeye akipewa MWAKINYO yani atamfumua, atamvunja vunje.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa yani huyo Sasa yani Twa Kiduku anavyotafuta game na MWAKINYO, MWAKINYO kashasema watu watie hela mezani. Hiyo unanielewa? Watu watie nini?
Watie hela mezani.
Kama yeye na Kiduku ana mdau wake, anaweza kutia hela.
Atie hela mezani. Mwakinyo yuko tayari kupambana, ila kwa hawa wengine wanasema yule Nigeria hakuwa vizuri, wao ndo waombe pambano na yule Nigeria ili tuweze kuprove kwamba wampige yule Nigeria ndio uje mkosoe nani, mkosoe nani?
Wampige kwanza yule Mnigeria Mwakinyo.
Mwakinyo. Umeona kwamba kama weight yako ni ndogo, nenda kale vizuri, kale viazi, kale chipsi, panda weight ya kwenda kupigana na yule. Ukimpiga kama vile ndio tutaprove kwamba alichokizungumza ni kweli.
Ni sahihi. Kweli yule bondia alikuwa mbovu, lakini sio kwa maneno.
Ila sio kwa maneno, lakini yule bondia mchezo nilivyouona bwana, jamaa ameenda vizuri, ila ile ngumi alafu na historia ya Mario akisha kuona na historia ya Mwakinyo, akisha kupata ngumi moja shughuli imeisha. Umeona, shughuli imeisha. Cha msingi sasa hivi labda maybe kama mapromoter inabidi wamtafutie mtu ambaye akimpiga Mwakinyo anapanda. Unaona, ijapokuwa wao wakupandisha linki huwa wanataka hela nyingi sana. Kwamba bana unataka kupigania mkanda wangu, mimi nataka kiasi fulani.
Kwa Mwakinyo alivyopigwa kule nchini Uingereza,
Akupigwa, alipiga
alipigwa Uingereza pambano la mwisho.
sawa.
Alivyorudi tena kuja kupigana na huyu, inamaanisha pale kuna rank tena zimeongezeka. Kama mwanzo alishuka, hapa ameongezeka tena, kwa sababu jana sasa amepambana na akashinda.
Pambano la jana lilikuwa sio la mkanda.
Lakini kwenye renki
Kwenye lenki ameendelea kujitambulisha kwamba yupo.
kwani pambano labda ni pambano ambalo liliandaliwa kwa ajili ya burudani.
Pambano ambalo linakupandisha lenki ni lile ambalo unapigania mkanda. Kwa sababu ukiupata ule mkanda unaumiliki.
Okay.
Labda kama ule mkanda alikuwa anaumiliki maybe ilikuwa ni kama Afrika, ingawa sina data vizuri. Ule mkanda alikuwa ameupata ule, ni watu wa Afrika wote wanautaka, mabondia wote kwa wanakuwa wanasoma weight yako, uzito wako nini, wanaomba pambano. Bana, mimi nautaka huo mkanda wako. Unaona, unataka mkanda wangu kiasi ni lete kiasi kadhaa. Lakini ule mkanda una muda, una expire bana, ukikana mkanda labda kana mkanda mwaka mmoja au muda fulani, mkanda wetu tutauhitaji kama hautopigana tena. Unaona, pale sasa ndo unaanza kutafuta wewe bana, natafuta mtu anatafuta mkanda, unapigana naye, unambomoa, unaendelea kukaa na mkanda. Lakini na ili upate mkanda wa juu zaidi, inabidi umtafute mtu mwenye mkanda.
Wa juu.
Bwana, mkanda huo, mkanda wako mimi nautaka.
Kwa kumbe kukaa na mkanda napo ni shughuli.
Ni shughuli, huwezi kukaa nao muda wote.
Sio mtu ana mikanda mitatu minne hivi ni kasheshe.
Yaani ili mkanda ubaki kuwa wa kwako lazima ushinde mara tatu. Ukishinda mara tatu mkanda ni wako, yani hapo inabidi watafute mkanda mwingine kwamba mkanda uko fixed.
Ni wa fulani.
Ushakuaga na fulani, huu ni wa fulani.
Au sio?
Inabidi utafute mwingine. Sasa ni ili apande inabidi atafute hivi.
Sawa bwana.
Vile sasa tuangalie awamu ya pili itakuwaje katika mabondia wote wawili, Hassan Mwakinyo na Eribo.
Eribo ambaye pia amewahi kucheza na Mtanzania Ramadhan Shauri,
Yeah. Yes.
lakini haikuwa hapa Tanzania, ilikuwa ni huko Nigeria na Shauri alipoteza.
Yeah.
Kwa hiyo anapambana Mtanzania mwingine Hassan Mwakinyo. Ukiangalia jab yake ikiwa juu, tengenezea engo vizuri sana Eribo kwenye mchezo leo.
Nice.
Unaona kama kuna mabadiliko mengi ukiliangalia na mapambano ambayo amekuwa ukiyafuatilia, double jab ambazo zimemtikisa.
Yeah.
Michezo mingi ya Eribo amekuwa akiwaweka mbali zaidi washindani wake, lakini kuna muda hapo unamuona Eribo ni kama anataka kushindana na Hassan Mwakinyo ambaye sifa yake kubwa
Naona kitu cha tofauti leo, Hassan Mwakinyo kaanza na southpaw mpaka raundi hii ya pili.
nguvu. Kama alivyosema Aidan, oh, left hand nzuri sana na Eribo Kaslim Amri.
Nice right hand. Oh. Nice right hand. Oh!
Huyu ni Hassan Mwakinyo na anahesabiwa. Eribo anahesabiwa. Eribo anahesabiwa.
Nini sasa?
Eribo anahesabiwa na pambano limekwisha. Hassan Mwakinyo round ya mapema tu, round ya pili, sekunde za mwanzoni, dakika za mwanzoni kabisa, anatimiza kazi ambayo ilimleta jinsi ilivyokuwa hapa. Aliingia kwenye mfumo na akutana kwanza na left hand ya Hassan Mwakinyo, lakini vile vile ikawa bado anaendelea kujilinda, lakini ile power hand ambayo alikutana nayo hiyo hapo, left hand ambayo ilikuwa ni moja kati ya eneo
Oh. Ilikuwa ni left hook, ilikuwa ni left hook. Left hook kwenye jawline, left hook kwenye jawline ikamkuta Eribo na kumpeleka kwenye canvas na kupelekea fight hiyo.
Oh!
Ilikuwa ni left hook ambayo ilimkamata Eribo akiwa haioni inapotoka kwenye jawline ama kwenye kidevu na kumfanya Eribo kupiga magoti kabla baadaye kuhesabiwa na kushindwa kurecover na fight kufika tamati.
Kwenye kidevu. Yes.
So ilikuwa ni knockout ambayo Imetokana na left hook ambayo Hassan Mwakinyo alipiga kwenye upande ambao Eribo hakuiona wakati inakuja na kupelekea hii fight kufika tamati.
Huyo ni bingwa wa zamani wa WBA Pan Africa, UBL Intercontinental, WBF Intercontinental, lakini vile vile ABU Africa, WBO Africa, Hassan Mwakinyo ambaye amepanda majukwaa ya ndani na nje ya nchi. Raundi ya pili imetosha na inaruhusiwa kwenye mchezo wa boxing. Usisubiri mpaka inaweza ikawa ni sekunde ya kwanza tu. Walifanya hivyo kina Mike Tyson. Kabla hujafumba na kufumbua unakuta pambano limekwisha.
Ikitokea opportunity ya kufanya finishing, fanya finishing.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.